Hello guys, welcome back to my channel guys. We, leo nimeona video zingine za ule msichana alikuwa anauliwa. Guys, sijui hawa watu wanachukuanga video zikiwa wapi. Guys, zinaogopesha. Hata huwezi kuweka kwa YouTube, huwezi posti popote yani. Yani mpaka ametolewa macho. Mwanzo karibuni sana kwa channel yangu, ndio tupige story sasa. So guys, ukikaa na Mwarabu, Mwarabu ni mnyama. Mimi hivi leo ndio nimejua Mwarabu ni mnyama. Mmekutana na hizo video, nafikiri mmekutana nazo kama mko kwa magroups, ni lazima umekutana na hizo video. So mwenye kuchukua video mimi sijui ni boss, sijui ni nani. Lakini video za huyu msichana mwenye aliuliwa zinatisha. Zinatisha wadau, zinaogopesha. Kama wewe ni muoga kama mimi, huwezi kuangalia hiyo video. Kama wewe ni muoga kama mimi, huwezi kuangalia hiyo video. Juu umefungua tu hivi, mwanzo huyo beste yangu mwenye alinitumia kwa hiyo group alinitumia, kaniambia, "Sarah, kwanza pumua. Kama uko na roho, angalia hizi video." We, Waarabu ni wanyama. Ukikaa kwa bosi wako, mi nawaambianga, ukikaa kwa bosi wako msome vizuri wadau. Saa hii hawa watu wameharibika. Tena saa hii huyo, yani huyo namlinganisha na ule mwenye bosi alikuwa wa Milly, yule mwenye alikuwa anataka Milly akuwe lesbian, huyo nimemlinganisha na huyo. Na ama pengine ni hiyo hiyo nyumba, manake huyu mtu ako na 2 month, huyu msichana ako na miezi 2 kwa hiyo nyumba. Hata ni mdogo tu, hata hajakuwa, yani hajakaa sana, lakini umri wake ukiwaangalia ni mkubwa, ni mkubwa kiasi, ni kama ako na 30 years hivi. Guy, wadau, kama hujakutana na hiyo video sijui uko Saudi Arabia gani, lakini si zinaogopesha, hata huwezi kuweka hapa wadau, hauwezi kuweka hapa, hauwezi. So guys, chungana na bosi wako. Hakuna bosi mzuri sasa. Ukiona kama huyo ni mtoto wa mtu wamemtoa mpaka macho, ametolewa macho, ana macho, amekatakatwa mapua, amekatakatwa mdomo. Hata watu walikuwa wanasema, huyu msichana alikuwa anasema aliona kama huyo mtu ameshutiwa. Ingawaje sijui kama ni huyo mwenye alishutiwa ama ni nani, lakini inasemekana ni huyo kulingana na vile nimepata hizo video. Lakini wadau, ukikaa kwa nyumba ya bosi wako chunga. Hii ni dunia, hii ni wakati wa mwisho. Siwezi kujua kama huwa ni sacrifice, ni sacrifice wanatoanga ama ni kitu gani. Lakini wadau, hizo video hazifai, hazifai. Na kama Mwarabu anafanyia mtoto wa mtu hivi, wacha arambwe uso na shetani. Wacha shetani amrambe uso kabisa. Ni kunoma, ni mbaya. Hizo video ni mbaya wadau. Wacheni niwaambie. Mimi nishawaambia, mimi nishapitia mambo mengi. Wacha kwanza niekelee mguu. Leo nafanya video yangu kusimama kwa sababu nafanya usiku, mahali nafanyianga kuna giza. Kuna giza fulani, so haiwezi kutoka poa, haiwezi kutoka poa. Unaona hata saa hii kamera yangu si safi, lakini nashukuru. So guys, mi ushauri wangu kwa watu wanafanya Saudi Arabia ni ukiingia kwa nyumba ya bosi wako, tafadhali jaribu kuchunguza anakaa aje. Kuna msichana rafiki yangu aliingia inbox yangu juzi. Aliingia inbox yangu juzi. Alienda kwa nyumba, hiyo nyumba ni mpya, hajamaliza hata mwezi moja. Manake alikuwa Saudi Arabia, akamaliza contract, akaenda Kenya. Akarudi, hakurudi kwa ile nyumba, akarudi kwa nyumba ingine. So aliambiwa, kuna room aliambiwa asiwahi kuingia na asiwahi kuangalia. So yeye katika ile harakati yenye anaoshaosha, ikawa ile nyumba iko wazi, ile nyumba iko wazi. So yeye manake macho ni ya kuangalia, huwezi sema huwezi kuangalia, macho huwa ni ya kutazama. Sasa yeye akangeuza macho huko ndani, kungeuza aliona huyo Waititu wake amekuwa kama kijitu. Mi siwezi kujua, manake yeye alisema hakujua ni kitu gani. Yaani alisema ni kitu fulani cha kutisha, lakini yeye hakujua ni kitu ya aina gani. Unajua kuna mahali macho inaweza piga na huwezi piga tena mara ya pili. Huwezi kupiga tena mara ya pili, unaogopa. So guys, huyo msichana akastuka. Mwanzo aliniambia alistuka kabisa. So mi nikamwambia we endelea kufanya kazi, Kabla ifike miezi 3, kama unaona kwa hiyo nyumba uwezi, heri urudishwe kwa ofisi. Manake kuna mahali pengine unaweza kuingia mwenzangu, kuna madhabahu zingine, hizo madhabahu zingine hauwezani nazo bwana, zitakusumbua. Inalingana wewe kiroho umejibeba vipi, huo una swali vipi, huo unaomba haji, inalingana wewe na Mungu mko na agano gani. So guys, hizi nyumba tunazofanya kazi, hizi nyumba tuchunge. Ukikaa hapo sasa, ukiona huyu vile ameuliwa, hata we mwenyewe utastuka, utastuka ulize huyu na yuko Saudi Arabia. Na katika hiyo video kuna wanaongea Kiarabu hapo, unasikia kuna mama anaongea, kuna watoto wanaongea na kuna baba anaongea. Wako wanaongea, si ati kwa kuwa ni video tu imechukuliwa watu wamenyamaza, hapana. Na ukisikia hao watu ni Waarabu kabisa, si ati kama mimi nimejifunza Kiarabu yani na sita sita kuiongea. Hao ni watu wenye wanaongea Kiarabu kabisa. So inaonekana hata hao watu, unajua hao watu wanajuanga kuna hizi magroups. Hao Waarabu usione kama ni wajinga, wanajuanga hata we Mkenya wewe ukikuja lazima ukuwe na groups. Ndio unaona wengine kabla ya miezi 3 ifike wanakwambianga hawataki kukupatia simu. Kuna wengine wanakunyamanga wifi kabla ya miezi 3 ipite, ndio usije ukasikia maneno ya watu ukatoroka. Kuna wengine wanakuanga hivyo. So hao wanaonekana huyo mzee ni kama alirekodi, alafu mimi sijui nani alirekodi, lakini katika hapo unasikia sauti za watoto, unasikia sauti za mzee na unasikia sauti ya mama. So sijui mwenye kurekodi ni huyu mzee ama ni mama ama ilikuwa ni katoto kalirekodi. Manake unajua pia mtoto anaweza kurekodi alafu akatuma, akatumia mtu rafiki yake, rafiki yake akatuma. Siku hizi hao watoto wa Kiarabu wamechanuka, si kama wale wa zamani tulikuwa tunaona. Wamechanuka kabisa, wanajua hata kutuma hizi videos. So guys, chunga, keti chini ufikirie uko kwa nyumba aina gani. Keti chini ufikirie. Ukiona unapishana na bosi wako na hapo mahali huwezi toroka. Unajua kuna nyumba wadau hauwezi toroka. Ukitoroka unashikwa. Niliwapatia kuna story ingine msichana alitoroka, na mimi najua ukitoroka hata kama utatupa hizo lines, hizo line utatupa, lakini utaenda utafanya kazi mwezi moja, utapata pesa, utanunua line nyingine. Lazima utajua namba ya watu wako, lazima utataka kuongea na wazazi wako. Je, huyu amemaliza miezi 3 bila kuongea na familia yake, anakaa aje? Ako wapi? Unajua mpaka ujiulize. Ukiona watu wameingia kwa media waanze kutafuta mtoto wao, mpaka huo umemaliza kama miezi 2 3, manake hata ukitoroka huwezi kukaa bila simu na huwezi kukaa, utafanya kazi mwezi moja ama utaomba mtu yoyote, nipatie simu niongee na wanangu, niongee na familia yangu, niwajulishe nimetoroka salama, sasa niko mahali sawa. Lakini huyu alitoroka na hajulikani kwenye aliko. So ukitoroka angalia ni nyumba gani unatorokea na iko haje, inakuanga haje, hawa watu wanatokanga. Mi niliwapatia mfano na hii nyumba yangu. Hii nyumba yangu naweza toroka saa hii na hao watu wangu wasijue mpaka kesho asubuhi, kwa sababu wakishaingia ndani wakilala wamelala, ni kuamka kesho asubuhi. So usiku, hata usiku naweza kutoroka nikafika hata Riyadh kama hata hawajajua. So jiulize ile nyumba yenye uko, dada yangu, unatoroka ni nyumba aina gani? Ni vitu gani umeona kwa hiyo nyumba zenye haziendani na wewe? Usijifinyilie pahali utafute kifo. Ni kitu gani umeona? Alafu tabia ingine, hii mambo ya kutongozwa, Mwarabu anakuambia atakupatia pesa, atakupatia elfu, atakupatia 500. Hakuna mtu mgumu dunia hii kama Mwarabu. Kama angetaka kukupatia pesa angekuongeza ikue 1,000. Badala ufanyie 900 ufanyie 1,000. So akikwambia sijui ninakupenda, sijui nataka nikupatie, mwanzo yule Mwarabu anayekupenda tu anaweza kukwambia nakupenda, ni mgumu kutoa pesa, hata hawezi kukupatia hata 50, hata 100 hawezi. So hao wenye wanakuambia 1,000, 2,000, 3,000, ujua hao watu wanakutega, wanataka kujua hiyo familia yenye uko, akikuachia wa vijana wake wakubwa, unaweza kufanya aje? Unaweza kukaa aje? So ukiingia kwa ile nyumba yenye uko mwenzangu, wewe angalia uko kwa nyumba aina gani. Hiyo nyumba uko nayo wanaishi aje? Ni watu wazima ama ni watoto ama ni msichana? Jichunguze, chunguza mwanza hiyo nyumba guys, kabla hiki kitu haijakuwa mbaya.
Haina haja tupoteze maisha ya watoto wetu bure, tupoteze maisha yetu kwa ajili ya hisia za mwili. Hisia za mwili unaweza kaa, si sisi tunakaa. Angalia mimi niko na miaka 3 sasa na niko kwa hii nyumba na sijawahi hata kufanya chochote, unaona, na niko mzima. So hisia za mwili, kama ulitoka Kenya ukijua tu ukikuja Gulf hakuna mwanaume, akili zako zisimamishe hapo. Mimi naenda Saudi Arabia na hakuna mwanaume, hata nikipata mitego gani sitakubali, hata mtoto wa Waiguru akikuja kunitongoza sitakubali, hata baba wa hiyo nyumba akinitongoza sitakubali. Simamia hapo mwenzangu, simamia hapo, na vifo vitapungua, tutapunguza vifo. So guys, hiyo video inatisha. So guys, kama hujakutana na hiyo video, comment hapo, nitafute mimi, nitakutumia hiyo video. Utaona we mwenyewe utajijazia, utajua ni jinsi gani unaweza kuishi Uarabuni na Mwarabu wako, manake hao watu ni wanyama kweli. Watu wengi wamefanikiwa kwa hii nchi, lakini wengi ni wanyama. So guys, mi ningewaomba msubscribe kwa YouTube channel yangu. Kama umenisikiza na hujawahi subscribe, ni subscribe, like, comment, sticker ziko wazi. Kusubscribe ni bure, unaweza kujoin my membership. Okay guys, bye bye. I love you so much guys.